Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, ambapo tukiwa mbele ya TV yetu, channel yetu ambayo kwa jina inaitwa Jamal Islam TV, ambapo tukiwa tunafuatilia hali ya mahujaji kwa ujumla baada ya kuwa tayari wakiwa katika mji wa Maka, wakiwa wanafuatilia ibada kupitia neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tunasema Mwenyezi Mungu aweze kuwakubalia ibada zao. Na bila shaka ni kwamba tukiwa mbele ya watazamaji na vile vile tukiwa katika chumba cha ndugu yetu mheshimiwa ambaye ni dokta, ambaye kila wakati huwa anafuatilia kwa ukaribu sana kupitia wagonjwa mahujaji ambao wanapata matatizo aina mbalimbali kupitia afya zao.
Ndugu watazamaji wapenzi, hapa tuko kwenye chumba cha daktari wetu Dr. Sudi ambaye amesafiri na mahujaji, na hichi ndiyo chumba chake kwenye mji wa Makka kwa kufuatilia hali za afya za mahujaji wake. Na hapa mbele yake yuko na Sheikh Hakizimana Musa kutoka Marekani. Anakuja kumhadithia daktari yale ambayo anaweza kuwa labda anajisikia kama hayako sawa, ili aweze kupata ushauri, akishirikiana na bwana mkubwa kaka Salum Daudi wako mbele ya daktari. Lakini kabla ya wao kuzungumza na daktari, tumependa kuzungumza na daktari kama kumuuliza mawili matatu. Naam, Dr. Sudi, changamoto gani ambazo unaziona kwa mahujaji wako ambao umesafiri nao, hali zao za afya na matibabu yanaendaje mpaka sasa? Karibu.
Naam, asante sana. Changamoto kubwa ni kwamba wengi waliosafiri ni watu wazima na wengine hata wana uzito, basi huu msafara unahitaji kusukumana, kufanya tawafu na nini. Sasa inakuwa ni michoko ya mwili, michoko ya miguu. Sana sana ni hiyo. Labda kuna wagonjwa kama wawili watatu tu na wengine matatizo, ila tuko tunafuatilia nao vizuri.
Naam, tunashukuru daktari. Je, mpaka sasa kuna wale ambao unaona kabisa hali zao zimezofika mpaka hawatoweza kufanya ibada hiyo ya kuanzia tarehe 8 kuelekea huko Mina, Arafa, Muzdalifa, au unaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unavyoona na kuwafuatilia biidhnillah wataweza msafara huyo kweli?
Mategemezi yetu ni kwamba wataweza inshallah. Ila kuna mmoja ambaye pia ni mtu mzima sana, amedhoofika kidogo, lakini tuko tunajaribu ili afikie huyo wakati, kwa sababu la kusema ni kwamba kwa mahujaji wote leo wamekamilisha kufanya kwanza ibada yao ya umra, ni kitu muhimu sana. Sasa inshallah tunategemea mpaka hiyo tarehe 8 labda watakuwa kuna nguvu zaidi na Allah atawarahisishia.
Na vile vile nikiona ndugu zangu ambao wakiwapa mbele ya chumba chetu hiki ambacho kwa dokta kwa jina mmoja anaitwa ni Bwana Hakizimana Musa. Kaka Hakizimana Musa, nilikuwa napenda nikuulize, je, vipi unaonaje kutokana na suala hili la kuwa pamoja na dokta? Pia unawaambia nini watazamaji wote kwa ujumla kupitia chaneli yetu hii?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Kwanza kabisa shukuru Allah tabaraka wa taala kutuamsha kwa usalama na kutuwezesha kugonga mlango hapa kwenye ofisi ya daktari na kupokelewa. Kwa kweli mimi kama mimi Moji kutoka Marekani ni jambo ambalo nimelichukulia kwa umuhimu mkubwa, maana sisi huko tuliko huko Marekani, kitu cha kwanza ambacho tunakipa kipaumbele ni afya. Nikiwa na kazi au nikienda kuapply kazi au kwa lugha ya nyumbani nikienda kuomba kazi, cha kwanza natakiwa nihakikishe ya kwamba ile kazi ambayo nitakayoifanya, je, pana benefit ya kupata bima? Afya yangu vipi iwapo kama itaharibika? Je, ile kazi wanayo ile mitiweni kiasi ambapo nikiumwa nitatibiwa? Kwa hiyo na hili jambo la hija, kwa mara ya kwanza kabisa nilipoona hayo matangazo, na hili ni moja ambalo lilinivutia mimi kuona ya kwamba Kumbe afya ikiharibika, pamoja na kwamba mponyaji ni Allah, yupo mtu ambaye tunaweza tukamkimbilia kwa hatua ya kwanza kwanza ya haraka haraka, pengine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akawa anatuangalia na pia kutushauri kutokana na afya yetu inshallah.
Naam, huyu alikuwa ni Sheikh Hakizimana Musa, yuko kwenye chumba cha daktari na baadaye daktari atawafanyia vipimo kuangalia mapigo ya moyo, afya zao zinaendeleaje. Yote hayo ni maandalizi kwa kutaka siku hiyo tarehe 7 usiku kuelekea Mina huko tarehe 8 wawe wamejidhatiti vizuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, na vile vile tukiendelea tunafuatilia kwa ukaribu, na baada ya uangalizi wa chumba hiki cha bwana dokta, kwa kweli naona mambo yanakwenda vizuri sana kabisa pasi na tatizo lolote. Na kwa kweli tunaomba tu Mwenyezi Mungu atujalie aweze kuwajalia mahujaji wetu waweze kufanya ibada yao salama na waweze kurudia salama. Na vile vile tukiwa mbele ya ndugu yangu bwana Salum mheshimiwa, namuona naye ametulia hapo katika chumba cha dokta. Sijui na wewe unasema nini, una neno gani la kuweza kuwafikishia wapenzi kutokana na swala la dokta ambaye tuko nayo hapa mbele ya TV yetu?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Kweli sifa kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam tumwendee kiumbe bora Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli binafsi niseme kwanza alhamdulillah rabbil alamin kwa sababu tumefika kwenye msafara wetu tukiwa tumeambatana na dakta wetu hapa, tumefika kwa usalama na harakati zote alhamdulillah za kwanza kama umra kwa mahujaji wote zimekamilika, japo na uchovu, lakini dakta aliweza kuwa karibu na wazee wetu. Binafsi ni kuja na wazee, tunao watu wazima wawili ambao kwa kweli tunajua afya kwamba sisi bado ni vijana, tunaona kwamba tuna hali nzuri, lakini kila mara tunajua kwamba wazee wanakuwa na udhaifu fulani, lakini alhamdulillah hadi sasa wazee wanaendelea vizuri. Na ukitazama kwa sisi vijana mchoko ambao tunao ukilinganisha na wazee wetu, tuseme kwa kweli alhamdulillah, kwa sababu mahali ambapo kwamba tumefikia hivi sasa na bado wanaweza kumudu hali yao na kusimama vyema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Hali ya kuwa na dakta kwa kweli ni hali ambayo kwamba sisi kama Warundi huwa hatuchukulii siha kama ni kitu, ni amana ambayo tumepewa. Siha ni amana, afya ni amana ambayo tumepewa. Sasa unakuta mtu hachukulii umuhimu kwenda kwa dakta kumweleza hali yake, lakini hapa alhamdulillah imechukuliwa, imewekewa umuhimu dakta aje na wasafiri wote kwa kuwafuatilia kwa ukaribu. Hili jambo wallahi, kwanza nikupongezeni uongozi ambao umechukua kuona kwamba hii ni mara ya kwanza kuichukua hii nafasi kusema hawa watu sijui kwa hapo zamani walikuwa ilikuwa ni vipi. Kweli kuna pharmacy ambazo zipo hapa, unaweza ukienda na hatujatazama, hatujui kwamba wanachaji kiasi gani. Tujifikiria watu ni karibu takriban 75, 75, si ndio? Watu takriban 75, tuchukue pasenti 50 tu ya wao, labda wapate mchoko ama michoko kwa safari ambazo iliyopo, lazima aende hospitali kutazama, alipie labda $5 tu. Tutachukua watu 60, watu 30 walipie $5 5, ni pesa ya kiasi gani? Na hiyo ni ziara moja. Sasa je, wakifanya ziara leo, kesho warudie na nini na nini, wataspendi pesa kiasi gani ambayo ilikuwa labda ni pesa ingeweza kuwasaidia kwenye msafara. Safari inahitaji mambo mengi sasa, lakini hili alhamdulillah inawarahisishia wababa zetu, mama zetu, dada zetu hapa kuweza kuna mchoko fulani, acha nizungukie kwa daktari hapa, na anatizamwa bure, anashughulikiwa huduma zote zile ambazo zitakuwa zinahitajika bure bila tatizo. Kwa hiyo wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu na nipongezeni idara ya hija kwa kuweka maamuzi haya kwa kuwasaidia mahujaji, na hii hali kama itahitaji kusapotiwa isapotiwe, na ili iweze kuendelea kwenye hija zijazo.
Suala linalojiuliza tu ni sijui mwanzoni hapo walikuwa wanatumia mbinu zipi kwa kuwahudumia mahujaji, lakini kwa mimi binafsi alhamdulillah nashukuru, na hasa kama mimi nimekuja na mzee, naona ni hali gani anavyofuatiliwa. Asubuhi tu nimemwona daktari anagonga kwenye mlango, bwana, hapa vipi, wazee wanaendeleaje? Sema mashaallah. Kabla mimi sijaja kumuuliza, yeye amekuja kuniuliza. Sasa hii inaonyesha ishara ya jinsi gani daktari anajituma kujua watu wake ambao wanasafiri nao wanahitaji kitu gani. Nikushukuru sana daktari kwa hilo inshallah.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Salum Daudi. Dakta, kuna vitu naviona mbele yako licha ya makarto ya madawa, lakini kuna baadhi ya vifaa ambavyo naona na nimeona umevalia magaa muda huyu. Hivi vifao kimoja umevaa shingoni, kuna kingine naona chini. Inshallah ungetuhadithia vinasaidia nini kwa wagonjwa wako au vinafanya vipimo gani? Karibu.
Naam, asante. Vifaa vya unaona kuna vidogo, mfano kuna hiki hapa, hiki nichaanza kupima moto temperature, kwa sababu katika hii safari mtu anaweza kazunguka sana na baadaye kuona ameanza kuwa na homa. Sasa hiki ndio kinatusaidia kupima homa. Hiki hapa kinatusaidia kupima pressure. Kuna watu ambao walikutwa wako na magonjwa ya pressure na wengine hata wanaweza wakajikuta wamepandisha pressure, ile moyo kwenda mbio mbio na nini. Sasa hii ni kila asubuhi na jioni tunawapima ili kujua wanaendeleaje. Pia kuna cha kupima sukari, tunatumia hutu tubandelet na kifaa chenyewe hiki hapa, tunapima sukari. Kupima sukari katika damu na yenyewe ni muhimu sana. Ni kila asubuhi tunapoamka tu inabidi wajue wana kiwango gani cha sukari katika damu, kwa sababu hiyo inakusaidia kujua ataendelea aje katika mlolongo wa siku yake nzima. Pia tuna kifaa hapa cha kuongeza oxygen. Kuna wakati kwa sababu ni misongamano mirefu, mtu anaweza kafikia wakati pumzi yake inapungua, unamwona mtu anakuwa anapumua hana oxygen ya kutosha. Kwa hiyo hichi kifaa ni kifaa ambacho kinaongeza oxygen, kinatengeneza oxygen kupitia maji na kinampa oxygen. Yaani before mtu aende katika nitasema aende katika reanimation, yani aende katika service ICU, inabidi kwanza awe amefanyiwa hapa. Sasa hii kabine inasaidia sana, yani kuweza kuepusha msongamano ya wagonjwa wetu katika mahospitali ya hapa Saudia. Mpaka sasa alhamdulillah hakuna hata mmoja tushamtuma katika hospitali kuu, wote tuko tunawafuatilia hapa, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu hapa Salum ni kwamba bei pia za huku si mchezo. Sasa mtu asiwe amekuja kufanya hija na huku tena aingizwe gharama ya kuanza kujitibisha tibisha na nini, inakuwa ni bei kubwa zaidi. Vingine ni madawa
Naam dakta, tunashukuru kwa maneno hayo yako mafupi, lakini tungependa kuona kipimo hicho cha kupima presha za watu.
na
Bwana kaka Salum Daudi anafanya shughuli iliyokuwa kubwa, khidma kwa wazee. Naweza kuwa na mchoko, presha ikazidi kidogo tu, tuone kifaa hicho kinatumika vipi na utuhadithie presha yake inaendeleaje inshallah.
mkono wa kushoto. Na kipimo hiki unachukua mkono wake wa kushoto kwanza, unakitia kutafuta huu mshipa wa hapa ambao unaleta damu. Sasa ni kipimo cha kujua shinikizo la damu katika mwili. Unaweza ukapima amesimama wala ameikaa wala amelala.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Usiseme.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Hii inasema pressure yake iko vizuri. Kwa sababu katika 124 kwa 76. Kawaida hastahili kuzidi 140 kwa 80.
Na ndugu wapenzi watazamaji, baada tu ya kumsikia ndugu yetu bwana Dokta kutokana na kile ambacho alichozungumza na kusema kwamba afya ya mahujaji iko salama tu, isipokuwa bi mkubwa tu mmoja ambaye ndio alikuwa amezidiwa kidogo, lakini anasema kwamba mambo hivi hivi yako safi kabisa, kwa sababu mponyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na sisi binadamu katika ile elimu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo watazamaji, na hapa ndio mwisho tunafikia tamati ya kipindi chetu hiki cha TV yenu ambayo ni channel Jamal Islam TV. Asanteni.
Jamal Islam TV ilo bora.
Jamal Islam TV.